Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV. Hii ni JAHARA, kipengele cha kwanza. Jina langu ni Sakina Chambulilo, lakini niko na mgeni hapa kutoka taasisi ya Anti-Corruption Voice Foundation. Yeye ni Ezekiel Godwin Lesikar. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Labda ungejitambulisha zaidi kwa majina.
Kwa majina naitwa Ezekiel Godwin Lesikar. Ni mmoja wa waanzilishi wa NGO hii ya Anti-Corruption Voices Foundation. Yeah.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, kama ambavyo amekwisha jitambulisha, yeye ni mwanzilishi miongoni mwa waanzilishi wa taasisi hii inayojishughulisha hasa na mambo ya rushwa. Lakini leo tutaongelea kuhusiana na kampeni ya Sepesha Rushwa. Lakini kabla ya kuongelea mambo ya kampeni, tunaomba utupe mwongozo kwanza. Taasisi inajishughulisha na nini hasa?
Taasisi yetu ya Sauti ya kwanza inaitwa Sauti ya Wapinga Rushwa nchini, ndio maana ya Anti-Corruption Voices Foundation, na inajishughulisha na swala zima la rushwa, lakini ikishirikiana na taasisi ya serikali ya TAKUKURU, kwa maana ya kwamba taasisi ya kupambana na rushwa nchini. Yeah.
Tupe ufahamu sasa wa rushwa. Rushwa ni nini labda?
Rushwa tunasema ni kitu chochote chenye thamani ambacho kinaweza kutolewa ama kupokelewa kwa minajili ya kupata jambo ambalo ulistahili. Kwa hiyo hiyo ndio swala zima la rushwa.
Okay.
Yeah.
Na hiki kitu sasa tuseme rushwa inatokea kwenye maeneo mengi sana.
Ndio.
Unadhani ni maeneo gani ambayo rushwa hii imekithiri zaidi?
Probably ni kwamba unajua swala la rushwa lipo katika tunaweza kusema kada mbalimbali. Na haswa muda mwingine tuna rushwa ambayo ni rushwa ambayo ipo kila siku ipo, lakini tuna rushwa ambayo ni ya kipindi. Kwa mfano kuna kipindi cha uchaguzi, kuna kipindi cha matamasha, kuna kipindi kingine cha maswala mengi mengi. Kwa hiyo ina vipindi vyake. Kwa hiyo kuna rushwa ya muda mrefu kwa maana ya kwamba ambayo ipo inaishi kwenye jamii kila siku, lakini kuna rushwa zingine za muda ambayo ina muda wake. Yes. Yeah.
Okay.
Ndio.
Maono ya taasisi hii ya kupambana ni nini?
Kwanza kabla sijaendelea, nadhani tumekimbia. Naomba nielezee kwanza hii taasisi yetu ya Anti-Corruption ni nini ili jamii ijue na Watanzania wote waifahamu kwamba Anti-Corruption ni kitu gani. Anti-Corruption ni taasisi ambayo inajitegemea, ni taasisi ambayo isiyo ya kiserikali ambayo inajishughulisha na masuala ya kupinga rushwa nchini, kupinga na kutokomeza rushwa, lakini kwa kushirikiana na TAKUKURU wenyewe, kwa sababu huwezi kufanya kazi mwenyewe, kwa sababu serikali ndio mtu wetu ambaye tunafanya naye kazi kwa ukaribu ili malengo yetu yaweze kufika kwenye jamii. Kwa hiyo ni taasisi ambayo imesajiliwa, ipo kisheria, kwa sheria namba 24 ya mwaka 2002 na inafanya kazi zake nchini Tanzania. Yes, na taasisi yetu hii ni vijana tu tumejiunga marafiki, kwa maana ya kwamba marafiki tumeona umuhimu wa sisi kupasa sauti zetu kwa jamii yetu, lakini kwa nchi yetu, ili iweze kutambua umuhimu na nafasi yetu katika nchi yetu ya kupinga swala la rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Rushwa inaumiza jamii. Rushwa inaumiza pia maendeleo ya taifa letu na uchumi kwa ujumla. Kwa hiyo rushwa haipaswi kuwa na nafasi katika nchi yetu. Yeah.
Ndio. Kwenye maono sasa ya taasisi.
Maono ya taasisi yetu, sisi tunaamini kabisa kwamba kutokuwepo kwa rushwa nchini Tanzania kwa watu wetu, kwa maana ya kwamba kwa watu, lakini kwa taasisi na kwa taasisi mbalimbali katika nyanja zote. Itaifanya jamii kuwa huru na taasisi pia kuwa huru. Hiyo ndio lengo letu kubwa. Hayo ndio maono yetu, tunaweza kusema kwamba maono yetu kutokuwepo kwa rushwa nchini kwetu itasaidia jamii yetu kuwa huru, lakini taasisi zake kuwa huru, mambo yataenda vizuri.
Okay, uwepo wa maono hayo kwenye taasisi na ni kwa namna gani ambavyo mnatumia kufikisha ujumbe ili kutimiza yale maono yaliyopo kwenye taasisi?
Yeah. Ndio. Ndio. Actually kwa sasa unajua uzinduzi tumefanya juzi tarehe 1 mwezi wa 5. Na uzinduzi umefanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na lengo kuu la uzinduzi huu kufanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwanza tunaamini kwamba Dar es Salaam ndio mkoa wa kibiashara, lakini ambaye ina mambo mengi. Tunaweza kusema ndio mkoa wa uchumi wa nchi.
Okay, uzinduzi wa kampeni.
Yes, uzinduzi wa kampeni yetu ya Sepesha Rushwa.
Okay.
Tunaita Sepesha Badili Tabia, Sepesha Rushwa. Kwa sababu tunaamini kwamba tabia ndio chanzo cha kila kitu. Ukibadilisha tabia, mambo yanaenda vizuri. Yeah. Kwa hiyo ndio maana tukasema badili tabia, sepesha rushwa. Kwa hiyo tunasema juzi tumezindua kampeni yetu ya badili tabia, sepesha rushwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na lengo kuu hasa la kufanya hivyo ni kwa sababu mkoa wa Dar es Salaam tumesema kwamba ina population kubwa ya watu, lakini pia ndio mkoa wa kimkakati kwa maana ya kwamba jiji, lakini ambayo imecompile vitu vingi. Kwa hiyo tumeanzisha hiyo na kwa sasa tumedhamiria nadhani kwenda katika mikoa mitatu nchini. Mkoa wa kwanza tumesema Dar es Salaam, kwa maana kwamba tumezindua kampeni yetu ya Sepesha Rushwa tarehe 1, nadhani wiki hii ama wiki ijayo tutaenda mkoa wa Dodoma, kwa maana ya kwamba makao makuu ya nchi yetu. Kwa hiyo tutaenda Dodoma, tutafanya uzinduzi. Baada ya hapo tutaenda mkoa wa Arusha, kwa maana ya kwamba ndio mkoa mkubwa, lakini pia ina population kubwa ya watu. Kwa hiyo tumedhamiria tuanze katika mikoa hiyo mikubwa ya nchi yetu ili tuone ni namna ipi bora tunaweza tukuboresha ili swala zima la rushwa litokome nchini.
Na mtazamaji, nipo naye Ezekiel Godwin. Huyu ni mmoja wa mwanzilishi wa taasisi ya Anti-Corruption Voice Foundation, sauti ya wapinga rushwa.
Rushwa, yeah.
Yes, jina langu ni Sakina Chambulilo, lakini mada ni kampeni ya Sepesha Rushwa ambayo wameizindua hivi karibuni hapo tarehe 1 yes, mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Yeah. Naam.
Umesema kwamba kampeni hii itafanyika kwenye mikoa mitatu ambayo ni mikubwa Tanzania: Dar es Salaam, Dodoma na mkoa wa Arusha.
Ndio Dodoma pamoja na mkoa wa Arusha. Yeah.
Okay, kampeni hii sasa, kitu ambacho kimefanyika Dar es Salaam ndicho kinachofanyika kwenye mikoa yote?
Yes. Kwa sasa tuna mabalozi wetu. Tuna mabalozi wasiopungua 200 na hawa ni vijana ambao pia wanachukizwa, wamejawa na uzalendo wa kupinga rushwa kwa sababu ni vijana wa kada mbalimbali, kwamba wao kama wao wameona swala la rushwa katika maisha yao si salama, hawatafikia malengo yao kama tukiendekeza swala zima la rushwa. Lakini cha pili, unajaribu kuona hawa mabalozi wamejitolea kwa sababu taasisi yetu kwa kweli hakuna mtu hata anayelipwa hata shilingi moja kwa sasa. Ni kwamba ni kazi ya kujitolea, kwa sababu ukitaka kuwa mzalendo kweli lazima ujitolee ufanye. Kwa hiyo hawa mabalozi wetu watawajibika, na sisi kama waanzilishi tutashirikiana nao kwa kadri tuwezavyo ili tuweze kufikisha kampeni yetu. Kwa hiyo kampeni yetu ya Sepesha Rushwa tutaizindua Dodoma na tutaizindua Arusha.
Okay.
Naam.
Asante sana. Nimepata taarifa pia mtazamaji, mmoja wa balozi tunaye hapa studio, tutapata kumsikia hapo baadaye. Na ningekurudia tena kwamba mabalozi, kila mkoa utakuwa na mabalozi wake, au hawa tulionao ndio mtaenda kufanya nao katika mikoa hiyo mingine?
Naam.
Actually kila mkoa tutakuwa na mabalozi wao kwa sababu tunajaribu kukwepa hizi gharama za usafiri, kuna mambo mengi. Kwa hiyo tumeona kwamba ni bora pia tuwe na watu katika tunasema ni physical au si ndio? Tuwe na watu katika maeneo yao husika ili tupunguze hizi costs ambazo zinaweza zikatumika. Yeah.
Na baada ya uzinduzi sasa kampeni, nini kitaendelea hapo?
Nashukuru sana. Actually sisi tumelenga kutoa elimu. Tumelenga kutoa elimu kwa jamii yetu, na tumelenga kutoa elimu kwa maana ya kwamba hii elimu ambayo tunaenda kutoa kwa sababu tunashirikiana na taasisi mbalimbali, tutaona ni jinsi gani tunaweza kutoa elimu katika shule zetu za msingi, shule za sekondari, vyuo vikuu, lakini pia na kwenye taasisi zingine ambazo zipo, ambazo tutapata ambayo imewabeba hawa watu wote. Kwa maana kwamba tukianza na hao watoto wa shule ya msingi, unajua wale ni watoto wadogo. Ukipanda mbegu kwa yule mtoto, mbegu ya uzalendo, mbegu ya yeye kutambua kwamba rushwa ni nini na rushwa ni adui wa haki katika maisha yake na maisha na nchi yetu kwa ujumla, tutakuwa tumefanya kazi kubwa na kazi nzuri, kwa maana ya kwamba tutaona nafasi nzuri ya vijana wetu kukua katika uzalendo wa kupinga rushwa. Kwa hiyo tumeona kwamba tuanzie huko kwa sababu changamoto ni kubwa, na ndio maana tunasema pia tunafanya kazi kwa ukaribu sana na wanafunzi wa vyuo vikuu, ili kwa sababu pia wale pia ni waathirika wakubwa wa rushwa, hasa tunazungumzia rushwa za ngono mashuleni. Nadhani ni kitu ambacho inaumiza watoto wengi wa kike. Yeah.
Nini wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii yangu ni kwamba actually Baba wa Taifa aliwahi kusema kwamba sehemu yoyote ambapo pana harufu ya rushwa haitakuwa na maendeleo wala haitakuwa na jamii salama. Sasa mimi naomba jamii yangu na Watanzania kwa ujumla, rushwa ni adui wa haki. Naomba kila mmoja kwa nafasi yake awe balozi wa kuikemea na kuipinga rushwa waziwazi, kwa sababu rushwa inachelewesha maendeleo, rushwa inasababisha uchumi wetu kudorora, rushwa inasababisha vifo, lakini pia rushwa inasababisha usongo wa mawazo, hasa kwa vijana, kwa sababu unakutana na kijana mdogo kabisa, maybe amekutana na rushwa na kuomba rushwa maybe ya ngono nini na nini, lakini huwezi kujua kwamba safe ya yule mtu aliyemuomba ile rushwa ya ngono ikoje, na ni kwa sababu ya uoga na mahitaji yake, naye hawezi kusimamia msingi wake kwamba mimi sitakubali. Kwa hiyo sisi tunachowaomba vijana, lakini kwa Tanzania kwa ujumla, tukatae rushwa na tuone rushwa ni adui wa maisha yetu na haki.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Na kama alivyosema Ezekiel Godwin
Lesikar.
Lesikar. Rushwa ni adui wa haki, tumpinge na kukataa rushwa.
Yeah.
Yes. Tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha JAHARA. Mada ni kampeni ya Sepesha Rushwa ambayo inakwenda kwa kauli mbiu ya badili tabia, sepesha rushwa.
Sepesha rushwa.
Hapo baadaye nitakuwa naye balozi wa Sepesha Rushwa.
Yeah.
Jina langu ni Sakina Chambulilo. Tupate mapumziko mafupi na tutarejea.